Wapi?
Mimi natoka mara moja. Kwani unatoka wapi kwanza sasa hizi?
Natoka kumaliza vyote.
Kumaliza nini?
Natoka shambani kuweka vyote.
Nini sasa unaweka nini? Mihindi, miogo?
Gisi nimekwambia. Hiyo mambo.
Kwa umetoka kuroga tena?
Hapo umeshaelewa.
Kaka. Yaani nilivyokushauri pale hukunisikiliza. Yaani no, don't tell me that. Yaani umekwenda kumroga kabisa.
Twende. Namupa masiku mawili tu.
Siku mbili za nini sasa?
Mapua atavimba.
Kaka, umefanya nini? Umeenda kuharibu kila kitu. Kwani ukimroga inakuwaje?
Nimetoka Kongo na mradi moja. Lazima nimloge.
Yule ni ndugu yako. Kwani unamroga ili iweje? Mngeongea tatizo tu lingeisha. Kwani Mungu wangu.
Sharti nipate parcel yangu.
Kaka, yaani nilivyokushauri vyote vimeishia pale, kila kitu umekiacha pale. Nataka nikwambie hivi, mimi siafikiani na wewe. Yaani hakuna chochote ambacho mimi utaniuliza kuhusu mtu.
Sasa mimi
Yaani siafikiani na wewe kabisa. Yaani haya mawazo yako mimi sijayapenda. Yaani sijayapenda. Na sijayapenda kabisa, sijayapenda.
Ah! Chérie. Ko wasamaye nibiki?
Uvuye he wewe? Uvuye kwa?
Wagwanywe ibuye.
Ubuye? Je nabuyinywa.
Ubuye. Na unywa wewe.
Nkeneye ifanta. Nabuyinywa jewe.
None aka kapeti kageraye. Urabona ko karakugora. Wewe utegerezwa gufata agafana, coca, citron.
Shera ngurira none. Wabaye umubosi?
Urazi? Nugira ingorane, je sinkunda ibintu bya Oya. Jewe ni tic tac.
Ambo.
None mbwira.
Eh.
Jewe ndakwemera ikintu iki. Kimwe. Kajya ka petit frère kawe kari ngaha.
Oya kagiye.
Kenjira rero. Jewe nimba ushaka dukundane je nawe. Nzogutora i Bujumbura. Urumva rero? Nzogutora i Bujumbura ugende kumubona. Natasha bambara bambara.
Kabisa.
Yego.
Chanel.
Yasan Queen urazi.
Baba basana.
Yego. Kandi n'iyi misatsi yawe bazogira ibisuko by'ikiviriringo.
Vya bindi by'abazungu.
Ngira rero.
Aho ni sawa kabisa.
Nyemerera.
Urabona ko imishasi yanje yaboreye mu mutwe.
We nyemerera gusa, we nyemerera. We mbwira akajambo kamwe, je ndagukunda. Kandi ndaba ndi sérieux.
None navyo wabonye ko ndagukunda.
Ah, wankunze. Rero ndira rero nakwereka kwanza. Yo, urabona we? Weze nzogucunga. Nzogucunga. Kandi je nzoguha itongo.
Urarifise?
Zize zine muri banki.
Itongo muri banki.
Ego, wetunga. Umva rero, je ndagiye kuraba ububono bwanje nasize ajya muri ishamba buzamu. Nzoca ndakuzanira isukari. Sibyo? Unywa kabuye.
Kabisa. Uri uwanje kabisa. None mu Bujumbura tuzojayo ryari?
Ubona ufise amaspeed. Turindire kwanza zitongo tuzirabe ingene.
Bujumbura ndakunda.
Inge mfumbatira. Reka wenyene, reka. Sawa. Genda rero. Kajya kapeti kagera ari ni kabono ntukabwire ibintu.
Hoya najo ndakabwira kweli.
Sawa sawa.
Kagiye kuhura na wa wundi wa mushera atama n'amahera.
Reka mabutura yiwe. Urumva rero wewe bye.
Bye rero.
Sawa.
Inzira amahera yanje.
Ntugire ingorane.
Sawa boss.
Sawa.
Ego.
Ujane Maria moja.
Kibutura! Kibutura! Patro Kibutura! Patro Kibutura! Ewa.
Wezerari.
Manajeri!
Kuya.
Baba we!
Nasize.
Abuze gatonya niponyokere kabisa.
Oati ni ndirigado.
Ewa. Eswe, ewa.
Bite.
Ewa.
We.
Ewa.
None. Jewe ntegereza kuba ndi ngayi ndikamirigado iya.
Ewa, zina ndakubona kabisa. Ndabona nkuta gahunda kabisa.
Ko urumva rero.
Nehe.
Eba utwande kwanza.
Kirari.
Gerard. Tena mfise umunezero.
Umunezero nyabakire.
Ikibuza cyabuzwe.
Ehe. Ikibuza?
Cyabuzwe. Urumva rero.
Ehe.
Je ndashaka kuva uno munsi ndashaka kuba umukozi wo ngaha.
Aha usa.
Wewe nita manager.
Ewa. Manajeri Kibutura.
Urumva rero kandi ngaho utegerezwa we kamirigado.
Utubanditse ngudusuma utu fia.
Ehe. Wacha.
Azo nakakata tamarisikio.
Achia Mungu.
Wewe kubita. Wewe. Ndashaka ndaguha akazi kubera umugore wawe.
Urazi ko nabishoboye umugore wanje.
Yego. Oya we ntusavure. Ni kubera birungi amahera.
Aho urazira ivyumve by'abana, ivyumve za yabana, ivyumve byamaze kugira hariya hariya.
Oya, ariko umunsi uzamuheba jenza guhitongo.
Umunsi nzomuheba.
Yego.
Oya reka.
Tugende ufungure ubugari kuri rya kuri inzu yanjye ajya.
Ibyo ko turabyokora. Yego.
Wewe ama abantu bose ngaha.
Baby, unajua mimi sijakuelewa. Kisha umenikwaza.
Sasa hujanielewa kivipi? Hawa nimefanya nini hadi usinielewe?
Unajua sijakuzoea kufanya siku mbili siku tatu hatuonani. Lakini leo umefanya siku nne huje hata kuniangalia, unijulie hali.
Ungeniuliza kwa nini siku zote mbili hujaonekana, ila sio nilaumu.
Haya, niambie.
So, nadhani unafahamu kuwa mimi nina mgeni. Kama ulikuwa hujui, julia hapo sasa kama nina mgeni na ametokea huko. Sasa mgeni mwenyewe ananisumbua sana. Yaani hadi mimi nakosa time ya kuonana na wewe mpenzi wangu. Yaani utanisamehe kwa hilo. Mimi yani sio mimi kweli, sio mimi. Utanisamehe.
Haya, nimekuelewa. Lakini ingawaje umempata mgeni, bado usingelinisahau. Kuna sehemu ya wageni na kuna sehemu ya mpenzi.
Najua, ya najua. Yaani mimi si kwamba eti nimekuchukia ama nimekosa time ya kuongea na wewe mpenzi wangu, no. So mgeni mwenyewe kwanza ametokea Kongo. Nadhani unafahamu kuhusu kilio cha mamangu.
Yeah.
Mamangu mzazi. Kwa hiyo ameacha viwanja. Kuna viwanja ambavyo ameviacha. Sasa hivi viwanja ndio vinaleta matatizo. Kaka yangu huyu mkubwa yeye amekuja, lengo lake ni kuchukua hicho kiwanja, lakini sasa yeye anataka yani atumie nguvu nyingi. Kibutura mwenyewe simuelewi, yani kama vile wanapurukushana. Sasa mimi yani siwaelewi. Juzi juzi tu hapo nilikuwa nimemshauri aongee naye vizuri kaka yangu mwingine huyu ambaye yuko huko anakutania huko. So amekataa kunisikiliza. Yani hapa ghafla tu tunaweza tukasikia eti Kibutura amekuwa hivi, amekuwa hivi, yani ameshikwa hivi, ameshikwa hivi. Sasa mimi hapa sielewi, nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Yaani usione kuwa mimi nakutupilia labda sitaki kuongea nawe, no. Yaani matatizo ya familia yananizidi. So nilikuwa tu nahitaji kama wewe kama mpenzi wangu unaweza ukanisaidiaje? Maana mimi nimechoka.
Pole sana mpenzi wangu. Kweli naona kwamba una tatizo likubwa sana ambalo nilikuwa silielewi kwa undani. Unajua mambo ya ulisi si kitu rahisi, kwa maana inaweza ikasababisha hata vifo kuendelea kwenye familia yenu. Inaweza ikasababisha hata vifo kuendelea kwenye familia yenu. Lakini nimekuelewa. Mpenzi wangu, unajua kitu ambacho naweza nikakizungumza, wewe ni mwanamke na huenda umri wako naweza nikazungumzia kwamba kakako ameudharau, lakini mimi siwezi nikakubali wewe uendelee unaishi kwenye matatizo au uishi kwenye hali ambayo sio kupendeza wewe, wakati mimi niko hapa na naweza kuwa na msaada wa kukusaidia. Ninajua cha kufanya ni kitu gani. Butura mimi namfahamu vizuri na ninamuelewa vizuri. Pia nahisi ya kwamba ninaweza kuwa na msaada wa kukusaidia. Lakini kuhusu kakako yule ambaye ametokea DRC, okay, sio tatizo sana bi maana yeye ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Baada ya kuongea na Butura nitajua cha kufanya ni kitu gani.
Baby, unanipromise kuwa utaongea naye vizuri na mambo yataisha?
Wallahi na kuahidi.
Kweli?
Wala siwezi nikakuangusha. Ili mradi tu penzi letu lisonge mbele.
Oh. Asante. Ndio maana najivunia kuwa na wewe. Yaani najivunia kuwa na wewe wallahi.
Wala usijali. Kweli eh?
Yeah.
Unajua dada, kuna jambo moja nataka nikwambie, ndio maana nimekuita.
Kitu gani hicho?
Ila samahani kwa sababu ni dharura. Kuna jambo nataka nikwambie, nacho kitu nadhani ukifahamu.
Kitu gani hicho?
Sababu nakuona sana huyu kijana kama anaitwa kama Gerard.
Gerard mpenzi wangu?
Anajua kuna mpenzi wako. Lakini nataka kitu kimoja. Unajua vijana wa jiki mimi nafahamu. Nafahamu tabia zao. Ndio maana nataka
Yule mimi si mpenzi wangu, namfahamu ndio maana nipo naye.
ya anajua, nisikilize mada nataka kuambia. Najua kama mpenzi wako. Lakini mimi nataka nikushauri wewe kama dada yangu.
Wewe ushauri ipi huu wa kuingiliana kwenye mapenzi?
Je, upo serious kama Gerard atakuoa?
Ya, Mimi ndo ninaye.
Je, upo serious kama Gerard atakuoa?
Ndiyo, sababu mimi ndo ninaye na mimi ni mtu mzima, mimi si mtoto. Ya kutokana na gisi tupo kwenye mahusiano, anavyoongea, anavyopangilia kuhusu yeye na mimi. Pia naona kwamba yupo serious. Kuna siku yani akikamilisha mambo yake, tunaweza tukafanya ndoa. Sasa kwa nini una mashaka kakaangu?
Ya ndio nina mashaka.
Yule ni mpenzi wangu namfahamu.
Ya hata kama unamfariki mimi nina mashaka na wewe. Wewe ni dadangu.
Sasa mimi mtoto?
Na wewe mtu mkubwa, lakini sasa mimi mkubwa nataka nikushauri. Nataka uende kwenye njia nzuri. Njia ambayo mimi napenda kama kakako.
Kwani yule ana njia mbaya? Yule ana njia mbaya? Una uhakika na unachokiongea?
Ya ndio nina uhakika kwa sababu mimi ndio nina uhakika kwa sababu mimi ni kijana wa kijiji na vijana wote wa kijiji mimi ninawafahamu. Na nataka kukwambia Jeremy, nataka ndiye niongee naye. Nataka nimfuate.
Kwa nini ongee naye? Sitaki kuingilia kwenye mapenzi. Mimi ni mtu mzima, najiongoza mwenyewe.
Hata kama dada, hata kama kwa mtu lakini mimi ni kaka yako, napenda niende niongee na Gerard. Nimjue ndani wake. Kwa nini unataka kumsikia?
Haya bwana, kafanya unavyotaka, ila mimi sitaki. Yaani sitaki aje anitukane sababu yako. Sitaki.
Akutokana anakulisha wewe.
Ndiyo, si mpenzi wangu, si ananigharamia.
Haya. Acha niondoke.
Ah, mkuru mutumba.
Komera komera Kibutura.
Ni sawa muntama. None ko waje utevye rero.
Oya nari natevye ngaho hepfo gatoya.
Sawa sa none bimeze gute?
Ni sawa kweli.
Waje kundamutsa.
Reka twa tuntu twari twavuganye ka kantu nyene kamwe wambwiye.
Ah, waje we nawe.
Kari kato kadogo.
None ko ryo ugenda kufitangaye. Ngenda kwenda kufitangaye.
Ngutatu.
Ngo rero. Jewe nzugu igihumbi siri byaragikuziko.
Oya oya ntibikunda.
Kubera
Ntibikunda kabisa. Shiraho amafaranga yanje yose.
none weje waje umunsi jewe nakwamagaye. Je nakwamagaye kuwa Mungu. Rero ngaho utegereza gutura igihumbi. Uyu warumvise?
Nta kundi pfa kumpa Kibutura, pfa kumpa.
We urazi ngena mahera kwanza thanks.
Senkesi.
Thanks we. Sawa. Mkuru mutumba.
Ariko Kibutura wibuke.
Sawa.
Sawa sawa.
Sego sawa sawa. Hey.
Kwa kweli ndugu yangu, nina furaha kubwa sana kwa kuitika wito wangu.
Haina shida mzee. Ni hivyo hivyo tu.
Asante sana.
Lakini wewe Leonard,
Ndiyo, ndo mimi.
kwa sababu dadangu amenipatia mahabari kwa ajili yako. Sasa nimeona kwamba sijui mko mu relation gani wewe naye, kwa sijui. Naweza nikafafanulia kidogo.
Ni kweli haujakosea. Yale ambayo uliyokuhadisia ndivyo ilivyo. Bila kuchelewa, nilikuwa na mazungumzo machache na wewe.
Mazungumzo.
Ndio.
Leta basi habari.
Asante sana. Kwanza, mbele ya yote ambayo tutakayozungumza, naomba samani. Najua wewe ni mwanaume mwenzangu.
Ndio, hiyo ni kweli.
Kisha tunatengeneza undugu kesho za kesho yake. Na imani ya kwamba Mungu akitujalia tunaweza kuja kuingia kwenye familia moja. Kumbe niliona vema nikae na wewe nikushauri mawili matatu ikiwa utojali. Unajua kwenye maisha kila kitu kina wakati wake na muda wake. Historia ya mama naifahamu vizuri.
Ndio.
Kisha alikuwa ni mama ambaye hakuwa na chuki na mtu yeyote yule hapa kwenye kijiji chetu. Lakini kilichonishangaza, ghafla nimesikia maamuzi yako kisha sikuyapenda. Unajua historia ya mamako ilikuwa ni historia nzuri sana kutokana na yale ambayo wewe ulikuja kuyakusudia na jinsi mamako alikuwa anaishi hapa ni mambo mawili tofauti. Sikia, unajua undugu ni bora zaidi na hakuna kitu ambacho kina uwezo wote ule wa kutenganisha undugu. Nifuata vizuri.
Nimekufuata kabisa.
Kumbe haikuwa na maana yote ile kuchukua maamuzi mabaya kwa sababu ya ndugu yako Butura. Ile ni damu yako. Kwa nini msingelikaa chini mkajadiliana tu polepole kama familia na mkaelewana na kila kitu kikawa sawa? Hadi dada yako amekutia chini na kukushauria mawili matatu, kukuonesha ni mara ngapi ninyi wawili ni wandugu, lakini ukumsikia.
Nimejifikiria huenda kwa sababu ni mwanamke tu ndo chanzo, huenda ukutaka uliona kwamba huenda maneno ambayo anayoyazungumza hayana maana. Lakini sikia nikwambie ndugu yangu, kwenye maisha kila kitu kina wakati wake. Leo unaweza kuwa mrisi wa mali zote, lakini kesho ukageuzwa jina na kuitwa marehemu. Haitasaidia jambo lolote. Lakini ikiwa utaishi kwa amani na usalama pamoja na familia yako pia na ndugu zako, itaongeza hata siku za wewe kuishi pamoja na familia yako.
Sasa kikuwe na fresh sana kukia mali hapa na kunioji. Ila nimetoka Kongo, niko tu na maobjectif zangu. Sasa sijui nani anaweza badilisha objectif niko nayo. Hakuna. Yameshafanyika na ishafanyika. Kibutura acha mambo yake.
Nimekuelewa sana ndugu yangu, lakini usingelisahau kwamba kisichobadilishwa ni kile ambacho Mungu ameandaa pekee, lakini cha mwanadamu kina uwezo wa kubadilika. Fikiria kabla ya kutenda. Acha nikupatie muda uende nyumbani ufikirie tena kwa mara nyingine, baadaye utajua cha kufanya ni kitu gani. Okay?
Sawa. Acha niko niwaze kunyumba kisha ndakwambia nini nilifikiria.
Mzee.
Sawa. Okay, asante. Tutaonana.
Habari gani?
Salama. Ah, Gerard. Afadhali nimekuona. Nilikuwa nakutafuta ili niongee na wewe jambo moja. Napokuona wewe Gerard, naona kama upo kwenye mahusiano na dadangu.
Ndio.
Ya, na napokuona wewe naona wewe dadangu amuendana hata kidogo. Eh? Kwanza wewe au una pesa. Yaani upo upo tu. Na mbona dadangu amuendani, usiona dadangu mimi nampenda. Na nataka uende unamharibia maisha. Sioni kama wewe una mpango dadangu mzuri. Sioni kabisa kwa sababu wewe amuendani. Nachokwambia achana na dadangu.
Sawa, ndio ndakuelewa. Ariko je ndi umuhungu. Nteza kugira ico nkoze kugira mushika ndamuganye.
Bure.
Kisha nimwachie hii. Ah! Mama ameacha vitu vizuri sana. Ah. Sawa.
Kaka Kongomani cyobo reka ndakamenyerera.